Serikali za umoja wa kitaifa zinatokana na mambo kadhaa, na kubwa ni utashi wa wananchi. Waingereza Conservative, ambao ni rafiki sana wakubwa wa Chadema, wameungana na Lib Dems ambao sisi ni marafiki zetu, vyama ambavyo uhusiano wao ulikuwa mbali sana. Lib Dems walikuwa karibu sana na Labour Party kuliko Conservative, lakini mazingira ya wapiga kura yakawalazimisha ama Conservative au Labour Party waungane na Lib Dems. Bahati nzuri makubaliano yakafikia, Lib Dems na Conservative wakaunda serikali ya pamoja. Hiyo ni sababu moja. Lakini ya pili ambayo imeibuka sasa hivi Afrika hasa ni machafuko yanapotokea, basi watu wanatafuta suluhu, wanafika pahala wakasema maisha ya watu yamepotea, hebu tuangalie mbele, watu wanaungana. Kwa mazingira ya Zanzibar ambayo chanzo chake na chimbuko lake ni migogoro ya kisiasa iliyotokea kabla hata ya Kubenea hajazaliwa, imesababisha tufike pahala tuseme the way forward ni ipi? Tutaendelea na mgogoro huu ili maisha ya watu yapotee, au tutafute njia muafaka ambayo tutafanya? Kwa hiyo tuliingia sisi katika makubaliano ya mwafaka wa kwanza, wa pili na wa tatu. Katika mwafaka ule tulikubaliana kabisa nafasi inayopatikana katika uongozi lazima itoke nafasi moja kwenda chama cha upinzani, na katiba ya Zanzibar imeweka kabisa wawakilishi wawili lazima wachaguliwe kutoka chama cha upinzani. Ni makubaliano ya mwafaka, na ndio mimi nikateuliwa kuwa mbunge na Mheshimiwa Mkapa wakati ule. Kwa hivyo inatokana na mwafaka, na tatizo lake ni hilo hilo. Kwa hivyo kwamba katika kutafuta suluhu na katika kuwafanya Watanzania na Wazanzibari waishi pamoja, basi ilikuwa lazima itafutikane njia ya kuwashirikisha kila upande ili tuingie serikalini. Hiyo ndio sababu kubwa tu, wala hiyo haina unafiki. Kama vile Lib Dems na Conservative hawajapoteza mwelekeo wao, bado wameshirikiana katika mambo ya msingi wanaokubaliana. Kwa hiyo kwa utaratibu huo mnaunda tu program ya pamoja ambayo kila chama itaikubali. Hatimaye mnasema tunakwenda kutekeleza katiba hiyo kwa wananchi. Ndicho kilichotokea hata Zanzibar hivi sasa. Kwa hiyo sio tatizo, na hasa linapotokea kwa maamuzi ya wananchi wenyewe, na hili ndio la msingi kubwa sana, kwamba Wazanzibari wenyewe walipiga kura ya asilimia 68.8. Hili ndio la kulizingatia, kwamba sisi katika vyama mategemeo yetu ni maamuzi ya wananchi, si maamuzi ya vyama vyenyewe. Maamuzi ya wananchi ndio yanatupelekea kufikia maamuzi, na mifano kama niliyoitoa. Hakuna shaka na Mbatia, mimi sina shaka naye, na nieleze hivi, Chadema hawa tulikutana bungeni na Mheshimiwa Ndesamburo, akaniambia Mheshimiwa Hamad, sisi tunataka sana kushirikiana, lakini tuna wasiwasi na nyinyi. Nikamwambia wasiwasi gani? Unaonekana Waislamu Waislamu. Nikamwambia na nyinyi mnaonekana kama Katoliki Katoliki hivi kidogo. Nalisema hili kwamba hizi shaka zipo, na shaka always are valid, ni perception. Shaka always zipo, mnaziondoaje shaka ndio la msingi. Nikamwambia pamoja na difference hizo, hebu tushirikiane tuone kama kweli tunawatendea haki wa Tanzania. Hizi shaka tukizijenga hizi hazitusaidii. Na naomba sana vyama vyetu vya upinzani, sisi msimamo wetu ni kuwa kambi moja ya upinzani, ndiyo malengo tulioiweka 2005, hayajabadilika. Mheshimiwa Mbowe, itisha vikao vya watu wote wa upinzani wa ndani ya bunge. Acha shaka na Chadema, acha shaka na NCCR Mageuzi, acha shaka na CUF, tukae pamoja tuunde kambi ya upinzani kwa ili mategemeo ya wananchi yaweze kutatuka. Usiwabague watu. Mwache mtu afanye kosa tumhukumu. Nakumbuka bajeti iliyopita tulikubaliana kabisa kwamba kambi ya upinzani hatukubaliani na bajeti hii. Mwenzetu mmoja akahalifu, akakataa. Tukamshughulikia. Tukamwambia basi umevunja kanuni zetu. Mimi nafikiri tukichukua msingi huo tuna nafasi kabisa ya kuunda kambi ya upinzani iliyo madhubuti tena, na kuhakikisheni kabisa Watanzania watakuwa wamefurahi. Lakini shaka ya kusema NCCR Mageuzi, Kafulila simtaki au nani simtaki haitotusaidia kujenga kambi ya upinzani.
Asante.
Katiba ya Zanzibar ya Muungano haitambui rais, makamu wa rais. Mabadiliko ya katiba ya Zanzibar Yalivyotokea, bado serikali ya Jamhuri ya Muungano haijapata nafasi ya kuchambua maeneo ambayo yanahitaji kuingizwa katika katiba ya Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo ni jambo la muda tu, ni jambo la muda. Nafikiri ndio pale tulipoomba kibali cha kuingia katika bunge, wenzetu wa Chadema wakakataa kumpigia kura Maalim Seif kwamba aingie mule ndani, walikataa. Labda kwa sababu hiyo pengine Maalim Seif aliombewa kibali kuingia ndani ya bunge. Wenzetu wa Chadema walipoulizwa na Mheshimiwa Spika, je, mnakubali mnawafiki? Wao walikataa. Nasema pengine, labda pengine, lakini nasema hilo nenda kasome Hansard. Hilo litatatuliwa ndani ya mchakato wa mabadiliko ya katiba yanayokuja.
Sijui kama kuna.
Anasema hivyo tunawachanganya Watanzania. Mimi nafikiri hatuwachanganyi Watanzania. Tunachohitaji ni kauli thabiti ya kwamba sote ni wapinzani ndani ya bunge, tushirikiane, tuunde kambi ya upinzani. CUF hivyo very clear, haina wasiwasi, haina mashaka, as long watu wote walioko ndani ya bunge watashirikishwa kuunda kambi ya upinzani. Nasema mashaka haya kila siku yapo. Wakati tunaunda kambi ya upinzani, moja ilikuwa kazi yetu kubwa ni kuvishawishi vyama nje vishirikiane. Sasa mashaka yametokea wapi? Yametokea kwamba mmeunda kambi ya upinzani, mmekubaliana, wenzenu wanakwenda kusimamisha wagombea katika sehemu ile ile ambayo wewe umeweka mgombea. Nimetoa mfano wa Tunduru na pahala pengine pengi. Sasa mashaka hivi kwa yako pande mbili, na ndio maana Dr. Slaa atakumbuka, Mbowe atakumbuka, Mheshimiwa Mbowe atakumbuka. Tuliitisha kikao nyumbani kwangu Mikocheni. Tukasema jama, tunataka tushirikiane. Hebu tuangalie matatizo gani tulionayo ili tushirikiane. Tukakubaliana kila mmoja aandike madhambi ya mwenzake ili tushirikiane. Muulizeni Dr. Slaa, mara ngapi nimemuomba akutane na katibu mkuu wa CUF ili tu clear his differences, tufanye kazi pamoja. It never happened. Sasa nasema juhudi zinachukuliwa, lakini ni safari. Hii ni process, na process kila wakati mnaangalia makosa mliojikwaa ili myarekebishe. Mimi nafikiri we have an opportunity, tunaweza tukairekebisha hiyo hali kama kuna goodwill ndani yake na political will.
Asante mheshimiwa. Sijui kama una swali, naona kama maswali yako yameisha.
Nafikiri nimemaliza maswali.
Asante Mheshimiwa Mbowe, una comment on that?
Kauli mbili, anasema nimetoa kauli mbili. Mimi sijatoa kauli mbili. Kauli yangu ni moja tu. Tushirikiane vyama vyote vya upinzani vilivyomo ndani ya bunge. That's my statement na ina remain that statement, hata siku moja sijabadilisha.
Asante mheshimiwa.
Mimi ni mmoja katika kiongozi, niko very careful katika statement zangu.
Asante mheshimiwa. Mheshimiwa Mbowe.
Serikali ya Umoja wa Kitaifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi pengine hapa ningependa zaidi kwenda kujikita katika kujibu swali hili. Ningependa zaidi kujikita katika umoja wa kitaifa kuliko serikali ya umoja wa kitaifa katika hatua hii. Na hili limekuwa ni dai letu la msingi sana ambalo lilitupelekea hata kutoka nje ya bunge wakati Rais Jakaya Kikwete anahutubia bunge akizindua bunge la 10 hapa majuzi. Madai ya katiba katika nchi yetu sio jambo geni, wala hatuliwezi kulizungumza dai la katiba kama jambo ambalo limeanza leo. Naweza nikasema madai ya katiba mpya limekuwa ni dai la kudumu la vyama vyote vya upinzani, wadau mbalimbali, taasisi ambazo sio za kiserikali, kwa muda wote ambao vyama vingi vya siasa vimekuwa vikiwepo kuanzia mwaka 92. Ajenda ya katiba imekuwa ni ajenda ya kudumu. Lakini tatizo la kipekee, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba wenzetu ambao wako kwenye mamlaka, wako kwenye madaraka, hawajaona kwamba kuna sababu ya kuridhia matakwa ama kilio cha wadau walio wengi cha kuleta mabadiliko ya kikatiba. Kwa sisi kama Chadema tulisema nini? Tulisema kwamba hatuwezi kujenga mshikamano wa kitaifa kwa kauli za viongozi. Hatuwezi kujenga mshikamano na umoja wa kitaifa, hatuwezi tukajenga uzalendo wetu kwa kauli nzuri kutoka kwa rais au kauli nzuri kutoka kwa wabunge au kwa kiongozi au mwananchi mdau mwingine yote awaye. Lakini tunaweza kutumia katiba kama chombo cha msingi cha kuleta mshikamano wa kitaifa, na wote tukasema sasa sisi Tunaridhia katiba hii ni katiba ya taifa letu, wa CUF, wa Chadema, wa TLP, wasio na chama, wa dini zote, makabila yote. Tunasema hiki sasa ni chombo chetu cha pamoja, twende mbele wote tukipiganie. Kwa hiyo dai letu la katiba, Mheshimiwa Mwenyekiti, linabaki pale pale. Na sisi tunasema, mwenzangu Hamad amependekeza kwamba tukatumie fora ya bunge kudai katiba. Ni sahihi, ni mojawapo ya fora za kutumia, wala sina dispute kuhusu hilo. Lakini kwa kutambua wingi wetu ndani ya bunge na kwa kutambua ukiziwi wa wenzetu unapokuja swala la madai ya katiba, ni hakika tukitumia avenue ya bunge peke yake sauti hii haitasikika. Kwa hiyo tunataka katiba iwe ni kilio cha wananchi ndani ya bunge, nje ya bunge, kwenye kila fora itakayopatikana. Mtu yoyote mwenye mapenzi mema na mshikamano na uthabiti wa umoja wa taifa letu, tuitumie wote katiba kama chombo ambacho kitatuchanganya wote na kuweza kujenga kitu ambacho wote tunakipigania. Na kwa kweli kama wenzetu wa ndani ya Chama cha Mapinduzi na serikali yao bado wana fikra za kizamani kwamba wana uwezo wa kuwaburuza Watanzania wanavyotaka, kwamba wakikataa wao katiba haitabadilika, tunawaambia hayo ndo mazingira ambayo yanapelekea kuchafua umoja, kuchafua amani ya taifa letu, kwamba taifa limebadilika, fikra zimebadilika. Ni vyema waione katiba kama fursa ya kujenga umoja wa kitaifa, kama fursa ya maendeleo, fursa ya kuunganisha na kumaliza tofauti zetu zote. Hapa yamezungumzwa mambo mengi, Mheshimiwa Mwenyekiti, yenye tofauti katika katiba zetu. Kuna matatizo mengi katika muungano ambapo wenzetu wa Zanzibar pengine hawapendi, wengine wa Jamhuri ya Muungano huku bara hawapendi. Tuna tatizo na tume huru ya uchaguzi. Haya yote ni mambo ambayo tukiizungumza katiba tunaiadresi yote chini ya katiba, na hakika tutakuwa tuna common document ambayo tunasema hii inaunganisha Watanzania wote na hii inadai maslahi ya taifa, tuipiganie wote. Hapo tutakuwa tumeelewana. Kwa hiyo sisi Chadema tutaendeleza harakati za kudai katiba kwa kushirikiana na mdau yeyote yule ndani ya bunge na nje ya bunge. Tunataka umma uelewe na tunataka Watanzania watuelewe kwamba hii ni ajenda ya kudumu, na tunaomba kila Mtanzania mwenye kuitakia mema nchi hii ajue kwamba hitaji hili sio la Chadema ila ni hitaji la taifa.
Asante sana. Nadhani
Ningependa nizungumzie udini, Mheshimiwa Mwenyekiti. Udini. Hatuwezi kupinga ukweli kwamba kuna hofu sana za udini. Na hofu hizi vile vile zinachangiwa na kujaziwa na viongozi. Viongozi wanapoona maslahi yao fulani fulani pengine haielekei kukabilika, basi hupenda kuingiza hofu za udini hata pale ambapo pengine udini hauna msingi kwa misingi hiyo. Mwenyekiti, hakuna Mtanzania leo atakayeshinda uongozi wa taifa hili kwa dini moja.
asante mwenyekiti.
Muislamu hawezi kushinda peke yake, Mkristo hawezi kushinda peke yake. Na hakika mtu anayetanguliza ajenda za udini kama ajenda ya kushinda uchaguzi, hakika hatashinda.
Asante Mheshimiwa Mbowe.
La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambalo ningependa kuzungumza kwenye hili la dini ni kwamba ni vema tukalinda vile vile kauli zetu kama viongozi, tusiwe sehemu ya kuchochea mijadala ambayo inazidi kutafarakanisha wananchi.
Asante. Asante mwenyekiti.
Yeah.
Naomba tu ni kabla sijarudi huko niseme tu kauli moja kwa Mheshimiwa Hamad na Mheshimiwa Mbowe ni kwamba kwa wapiga kura wenu na Watanzania kwa jumla, wana wasiwasi wao ni kwamba kama hakutakuwa na hatua moja mbele kwa upande wa kambi ya upinzani, basi ndoto ya katiba mpya ambayo wote mnaonekana mnaitaka haitakuwepo. Asante, naomba turudi kwenye maswali. Asante Mheshimiwa Mbowe. Tunaomba swali liwe la moja kwa moja, muda wetu haunitoshi, nimeshaonywa kwamba tunatakiwa tumalize.
Mimi naitwa Mheshimiwa Juma Nkumbi, diwani mteule wa Kibada.
Naomba tuheshimu.
Swali langu, hoja iliyoko mbele yetu ni kwamba nini mustakabali wa kambi ya upinzani bungeni?
Asante.
Je, Chadema mko tayari kuvunja uongozi wote mkaunda upya?
Asante. Swali linalofuata.
Asante sana. Asante sana ndugu mwenyekiti. Mimi naitwa Lenatus Pamba. Nataka niulize swali kwa viongozi wote wa vyama vyote viwili. Swali langu lina mustakabali na kujenga nchi. Nyinyi ni viongozi, tunaomba kabisa msituchanganye sisi, kwa sababu bado na kwanza ni vijana,